Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa hai na kuweza kuifikia siku ya leo tukiwa wazima wa afya na bado tunaendeleza darasa zetu hizi za adhkari na dua na nasaha mbalimbali. Na leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na ndoto za aina tano ambazo hizi kama anaziota mwanamke, basi mwanamke huyo hatodumu na wala hatokaa katika ndoa, na kama hajaolewa basi inakuwa ni mtihani sana kuolewa mwanamke huyo. Narudia, leo tunawaletea ndoto za aina tano ambazo hizi akiwa nazo mwanamke hatodumu na wala hatokaa katika ndoa kama atakuwa anaota ndoto hizi tano ambazo leo tunakwenda kuzieleza hapa. Kwa hiyo niwaombe kina mama hasa hasa, kina dada hasa hasa, hebu zisikilizeni mpaka mwisho ili uangalie katika hizi tano, je, hakuna hata mbili au tatu tunazoziota? Hakuna hata moja katika hizi au mbili tunazoziota? Kama zipo unazoziota, basi tutakuelekeza nini ukifanye ili uweze kuepukana na njozi na ndoto kama hizi ambazo ni hatari sana. Ndio maana Mtume akatuelekeza hata tunapolala usiku, alafu kwa bahati mbaya ukaota ndoto ya kuhuzunisha, ukaota ndoto mbaya, basi ukistuka usingizini useme a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu, alafu ile ndoto ukiamka asubuhi, basi usisimulie kwa mtu yoyote kama ile ndoto itakuwa ni mbaya. Sasa leo walillahi alhamdu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda kuziangalia hizi ndoto za aina tano ambazo hizi akiziota mwanamke hatodumu na wala hatokaa katika ndoa. Na hapa kuna jambo nataka nieleze ndugu zangu katika imani. Ndoto hizi zipo za aina tatu. Yaani ndoto zipo za aina tatu. Ya kwanza kabisa inaitwa hadithu nafsi, yani kwamba ni ile mtu amekaa labda akaliwaza jambo fulani, alafu hatimaye usiku lile jambo akaja akaliota. Hii ni ya kwanza, na hii wala haina madhara yote kama mtu atakuwa anaota. Lakini ya pili inaitwa mbushra min Allah, ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bishara hiyo aidha inawezekana ikawa nzuri au bishara hiyo inawezekana ikawa mbaya. Nitawapeni mfano. Mfano, mtu anaweza akalala lakini akawa anaota anakula nyama za maiti. Hii ni bishara, lakini bishara hii tafsiri yake ni kwamba bwana, wewe riziki yako unaipata kwa njia isiyokuwa ya halali. Kwa hiyo ni tambihi unapewa ili utoke huko uelekee katika njia sahihi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitaka hiyo. Lakini vile vile anaweza mtu akawa amelala usiku alafu akawa anaota anasikia adhana katika usingizi. Amelala anaota anasikia adhana. Hii kama utakuwa inajirudia kwako, maana yake hii ni bishara nzuri kwamba wewe utakwenda hija. Hii ndio tafsiri yake. Kwa hiyo tunapozileta hizi na kuzieleza, basi kwamba haina maana kwamba labda tunastareheshana tu hivi hivi, hapana. Ndani yake zina faida kubwa sana kwa mtu ambaye mwenye kuzisikiliza na mtu ambaye kisha akazifanyia kazi, kwa sababu unaweza ukaisikiliza lakini ukashindwa kuifanyia kazi, na kuna mwingine ataisikiliza lakini baada ya kusikiliza atakwenda ataifanyia kazi. Kwa hiyo ukiifanyia kazi, basi kuna manufaa ndani yake ambayo wewe unakwenda utayapata. Kwa hiyo tumesema kwa ziko za aina tatu tumesema. Ya kwanza tumeieleza ni hadithu nafsi, ambayo mtu amekaa kutwa nzima labda akaliwaza jambo akalifikiria jambo, hatimaye usiku akaja akaliota. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili tukasema ni bushra min Allah, kwamba ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa tukasema bishara hii inawezekana ikawa nzuri au bishara hii ikawa ni mbaya. Kwa nzuri tumeeleza uzuri wake ni nini, kwamba mtu kawa amelala alafu akasikia adhana katika usingizi. Hii ni bishara nzuri kwamba huyu atakwenda hija. Lakini inaweza ikawa mbaya. Kwa sababu gani? Inaweza ikawa mbaya bishara hii kwamba unaiota lakini unakula nyama za maiti. Sasa hii maana yake ni kwamba riziki yako, utafutaji wako unatafuta katika njia ambazo sio za halali. Hii ndio tafsiri yake. Kwa hiyo hizi ni mbili, ya kwanza ni ile hadithu nafsi na ya pili hii ni bushra min Allah. Lakini ya tatu sasa, ambazo hii ndo watu wengi, yani asilimia kubwa ya watu wengi, hii ndo mara nyingi ndio kwa tuko nayo katika hii namba tatu. Hii namba tatu ndo imemzoa kila mtu anayo, ambao ni ile inaitwa ru'ya minashaitani. Ni ndoto ambayo inatokana na shaitani. Hii ndo watu wengi tunayo, na ndo nitaomba hii nizieleze sasa. Tuingie katika darasa letu la leo la kuzungumzia ndoto za aina tano ambazo hizi mwanamke akiziota hadumu katika ndoa na wala hakai katika ndoa. Tunaanza na ya mwanzo kabisa. Ya mwanzo kabisa nasema antara almar'at fil manami anna sha'raha al-aswad qad tahallahu ila launi al-abyad. Sha'raha al-aswad qad tahawwal ila launi al-abyad. Yani ikawa mwanamke amelala katika usingizi, lakini ghafla akawa ameota, yani nywele zake ni nyeusi, lakini akaota nywele zake zimekuwa nyeupe. Amelala nywele zake ni nyeusi, akaota zimebadilika zimekuwa nyeupe. Hii dada yangu, wallahi lazim, kama ndoto hii unaiota, to ni mbaya, ni mbaya sana, ni mbaya sana. Hii kama unaiota mama yangu, haraka chukua tahadhari, sio nzuri na ni mbaya sana hii ambayo ukiiota. Hii ukiiota ni hatari na ni mbaya sana. Hii maana yake kwamba huyu mwanamke tayari ameshafanyiwa sihiri, na sihiri yenyewe ni ile ya makaburini, bimaana kafanyiwa uchawi ule makaburini. Kuna yale majini yanayoishi makaburini, tayari imeshamfanyia sihiri mwanamke huyu. Kwa hiyo kama hii ya kwanza unaota, basi jihadhari, jiandae na hali na mazingira kama hayo. Hiyo ya kwanza. Ya pili, antara almar'at anna baina yadaiha tiflun mahjulan. An tara almar'ati anna baina yadaiha tiflu mahjula, yani mwanamke akawa amelala, alafu akawa ameota yuko na mtoto mdogo, lakini mtoto mwenyewe hamjui. Yani yuko na mtoto lakini mtoto mwenyewe hamjui. Hii ukiiota wallahi lazim ni mbaya sana Sheikh. Dada yangu, kama hii unayo, haraka sana nitafute katika simu, alafu nikuelekeze nini ukifanye kwa ajili ya kuvunja hii ndoto. Na namba ya simu ni hii ya 0740 50 34 54, 0740 50 34 54. Kama unaiota hii basi nipigie, alafu nitakuelekeza nini ukifanye kwa ajili ya kuvunja hiyo ndoto. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, dhiya'u huriyul mar'ati fil manami zinatahu. Mwanamke akawa amelala alafu akawa anaota amepoteza mapambo yake, amepoteza vitu vyake vya thamani kama dhahabu, kama fedha, anaviota kwamba amevipoteza, lakini yupo wapi? Yupo usingizini. Wallahi lazimu, hii kama unaiota dada yangu, umelala alafu unapoteza vitu vya dhahabu, umelala ukaona ota unapoteza pengine pesa, hii ni ishara ya kwamba yani kama ulikuwa uko ndani ya ndoa tayari umeolewa, basi huyo mwanamume wako wallahi lazimu hana mpango na wewe kabisa, na tayari uko ana mambo mengine ambayo kwamba yanafanyika, ana mambo mengine ambayo kwamba yanafanyika. Ni ndoto mbaya. Ndio maana mwingine tafsiri zake hizi sipendi kuzieleza hapa, nakwambia tu mtu akiota hivi na hali hii na hali hii, isipokuwa kama kuna mtu ana hali kama hizi ni vyema akanipigia private afu nikamwelekeza kama nayo basi vitu gani ambavyo avifanye. Lakini kama utakuwa unaota mwanamama amelala alafu anaota amepoteza vitu vyake vya thamani, aidha pesa, aidha dhahabu au nini, basi ajiandae mwanamke huyu kwa mahali na mazingira ambayo kwamba hayo ambayo nimeeleza hapo kwamba huyu hatodumu na wala hatokaa katika ndoa. Hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ndoto ya tatu. Ndoto ya nne hii, antara almar'ati Tardau shakhsin mahjuran fil manami, mwanamke akawa amelala lakini akawa anaota anamnyonyesha mtu asiyemjua usingizini, sio mtoto, yani mtu mzima, alafu ni mwanamme anamnyonyesha usingizini na hamjui anamnyonyesha ni nani. Ndoto hii ni hatari sana, wallahi ladhim. Kama unayo hii na kama umeota usiku, jambo la kwanza mlaani sheitani, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Baada ya hapo kiamka asubuhi, basi usisimulie kwa mtu yoyote ndoto hii, isipokuwa mtafute mtu ambaye unajua huyu anafahamu kutafsiri ndoto, ili akueleze maana yake nini, tafsiri yake nini, na nini ukifanye kwa ajili ya kuvunja ndoto kama hii. Kwa hiyo kama anayo hii mwanamama, anayo hii mwanadada na anaiota, basi wallahi ladhimu hawezi kudumu na wala hawezi kukaa katika ndoa. Ni hatari, ni hatari sana ndoto kama hii. Hiyo ni ya ngapi? Hiyo ni ya nne, ambayo kama anayo mwanamama basi ajiandae na hali na mazingira kama hayo. Ya tano, antara almar'at fi manami annaha tahawil min shabi ila ajuz, yani mwanamke akawa amelala, yeye mwenyewe ni kijana lakini ameota amekuwa mzee. Yani kalala katika usingizi, yeye ni kijana lakini ameota amekuwa mzee. Hii ndoto kama unayo ni hatari na ni mbaya. Cha msingi kama unaota ndoto ya sampuli kama hii, basi nipigie simu alafu nitakuelekeza namna gani utakwenda kuivunja ndoto ya sampuli kama hii, kwani sio nzuri na ni mbaya sana. Na nimesema hizi tano hizi ambazo nimezieleza hapa, kama atakuwa anaziota hizi mwanamke, basi huyo hatodumu katika ndoa yake hiyo, na wala hatokaa katika ndoa yake hiyo. Na hata kama hajaolewa, mfano hajaolewa, basi kuolewa itakuwa ni ngumu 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 sana. Ikitokea bahati nzuri akaolewa, basi kudumu katika ndoa ni asilimia ndogo sana kudumu katika ndoa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaelezana haya, tunafahamishana ili kila mmoja ayashike na aweze akayafanyia kazi mambo haya. Wallahi ladhimu, ndoto zipo na wala mtu asije akaidharau. Ukiota ndoto kama ufahamu tafsiri yake nini, ni vyema ukawauliza wenye kujua tafsiri ili waweze kukuelekeza na uweze kujiepusha na ndoto na hali kama hiyo. Kwa ndugu zangu, inshallah darasa la leo tumeelezana tafsiri ya ndoto tano ambazo hizi akiziota mwanamke, wallahi ladhimu, inakuwa ni ngumu, ni ngumu kudumu katika ndoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.